Hassan Omar aweze pia kuwasalimia baadaye, kama senior wangu aweze kumwalika naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto.
Haya, watu wa Freetown, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Hasla oye! Kitula oye! Abrari oye! Mohamed Ali oye! Ruto oye! Na Hasla oye! Nyinyi mumekuja hapa, hamukuja kwa rali, mumekuja kutafuta matumaini, na vuguvugu la Hasla ndio ukombozi wa mwisho wa Kenya, kuleta matumaini kwa Wakenya wote baada ya miaka 57 insha Allah. La pili, sisi katika Kenya tulipigania katiba mpya ili iweze kutambua kila Mkenya na kuleta haki kwa kila Mkenya. Kabla katiba hiyo haijatekelezwa, tuambiwa tuibadilishe. Leo, you might not like Governor Sonko for what he stands for, but you must give Governor Sonko the right and protect him under the Constitution. As leo kama wamemchukua Sonko wakamdhalilisha kama gavana aliyochaguliwa na kura 800,000, wewe Mkenya wa kawaida uko wapi katika mambo haya? Wewe Mkenya wa kawaida utakuwa wapi katika mambo haya? Kwa hivyo sisi twasema kama katiba ya Jamhuri ya Kenya chini ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga haijaheshimika, sisi tutahakikisha. Haya, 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 Hasla amemfikia Hasla mwenzake, Hasla Ruto na Hasla Ray. Haya, asante sana, asante sana. Haya, haya, asante, asante ndugu. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuwaomba kwa sauti moja, tukatae mageuzi yoyote ya kikatiba. Katiba ya Kenya haitaki kugeuzwa, katiba ya Kenya yataka kutekelezwa. Na mimi nawaomba Wakenya mchukue fursa yenu, tafadhalini. Twaomba Wakenya mchukue fursa yenu muweze kuhakikisha siku ile BBI itakuja Mombasa, muibwage asubuhi katika referendum. La pili, Kitula, Abrari, twawatuma kwa ma MCA wenzenu. Tayari watu wa Mombasa wamekaa na Hustler Nation na watageuza uongozi wa Mombasa County. Lakini yule MCA atakayepigia BBI kura, na waomba kwa nia moja, huyo ni PO Box nyumbani and never to return. Katika hii BBI, wacha niwaambie ile inayotuhusu sisi wa Pwani. Katika BBI kuna kipenge kimependekezwa, Article 203N. Hicho kipenge kimehakikisha kwamba ugavi wa rasilimali itakwenda kwa kupitia idadi ya watu na sio vile ile formula tunaitumia sahizi. Kwa hivyo wewe kwenda kupigia BBI kura ni kwenda kuhakikisha kwamba Mombasa will be marginalized and all marginalized communities zitaendelea kuwa marginalized katika maisha yetu. Na mimi nawaomba wenzetu kutoka Mlima Kenya na mahali mengine kote kote katika taifa la Kenya, sisi wa mahasla, sisi watu wa Mombasa, sisi wa Pwani, hatuna vita vyovyote na mahasla wa Mlima Kenya. Uhuru Kenyatta asitake kututia sisi bugdha na watu wetu na wenzetu kutoka Mlima Kenya. Uhuru Kenyatta ameikosea Kenya nzima. Twamwambia Uhuru Kenyatta, you have no more place in Kenya. Wewe ongojea wakati wako usafiri utoke kama rais wa Kenya, uache William Ruto aiongoze Kenya in the next generation to take it to the next level.
Leave us as a united country, because what you are trying to do is to return us again to ethnic balkanization. Na mimi wacha niwaambie la mwisho. Sisi niwaambie la mwisho. Tumeishi kwa ukabila kwa miaka 57. Sisi hatutafuti rais kwa jamii ya Wajaluo. Hatutafuti rais ya jamii ya Wakamba. Hatutafuti rais wa Kalenjin. Hatutafuti rais wa Waluhya. Hatutafuti rais ya Wapwani peke yake. Tunatafuta rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atahudumikia Wakenya wote kwa usawa, na huyo rais inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa William Samoei Ruto. Ruto tunampenda sio kwa ajili yeye ni Mkalenjin ama anatoka Bonde la Ufa. Tunampenda Ruto kwa sababu za kimsingi. Amesimama na watu wako chini na anataka kubadilisha muundo wa kiuchumi so that we have a bottom up approach, not the up bottom approach. Na tunajua hakuna jamii yoyote katika ulimwengu ambayo imebadilishwa na top bottom approach. Zote jamii za ulimwengu zimebadilishwa na bottom up approach. Kwa hivyo Ruto, usisikize huo ushauri wa Uhuru Kenyatta kusema sasa jamii nyingine zipatie nafasi, because we are not going to vote any president ambaye atakuwa ati anakutoka kwa jamii fulani. Na kama wanataka tupigie president kupitia jamii fulani, tunataka watuambie sisi ni namba ngapi. Watuambie sisi ni namba ngapi. Ile Raila amesema jamii ya Wamijikenda wawe namba 17. Kama jamii ya Wamijikenda wawe namba 17, itamaanisha uongozi utafika kwa Wamijikenda baada ya miaka 170. Tumwambia Raila, wewe ngojea paka hiyo miaka 170, tutawaambia wajukuu wetu wakupigie kura, lakini sio sisi. Mambo ya kaunti ya Mombasa, mimi Mungu akinipa uwezo na uhai, nitasimamia ugavana wa Mombasa kwa mara ya pili na ya mwisho, ili kubadilisha sera, ili kuhakikisha kwamba kaunti ya Mombasa will go to the next level. Sisi hatuwezi kuwa kaunti 001 mtu atupeleke kaunti 040. Sisi si kaunti ya Katerina na wacheza ngoma. Sisi ni kaunti ambayo sasa italeta mtazamo so that we can secure devolution and fight poverty in this county. Ili umaskini tupambane nao, ili mambo ya poti tuyahudumikie, na wale walioiba poti ya Mombasa, wale walioiba nazi za watu wa pwani, twawapa ilani, your time is up. We are going, tutawasaka, tutawashika, tutatukua nazi zetu na tutatukua poti yetu. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Kwa hayo mengi, sisi tutashirikiana na Hustler Nation, tutashirikiana na William Ruto, tuhakikishe tumepeleka Kenya mbele pasi na kabila, pasi na jambo lolote. Na sisi tuko na imani kwamba Mombasa imegeuka, Pwani imegeuka na Wakenya wote wamegeuka. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kumwalika kipenzi cha Mungu na kipenzi cha Wakenya atakayekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya,